Tumalize na hili la mwisho. Kama mtangazaji, Diamond kukosekana kwenye Grammy, watu wengi wamelalamika.
Hata mimi pia.
Sawa, lakini ukifuatilia vigezo vya Grammy wanataka nyimbo ambayo imehit mwaka mmoja nyuma, lakini kwa ukubwa wa Komasava, by the way, ni worldwide, ingetakiwa iwepo kwa sababu kuna Diamond.
Wamnyime wamnyimavyo, lakini iking'aa imeng'aa. Kama ni yako ni yako, kama chako ni chako. Diamond ana deserve. Ana deserve kabisa 100%. Nikikwambia nitajie msanii yoyote hapa Tanzania, utapesa macho wapi bila kumtaja Diamond?
Diamond is number one.
Yes.
So East Africa and Central, by the way.
East Africa. Na amefanya vitu vikubwa sana, lakini angalia muziki yeye ana invest kwenye muziki. Unaona vizuri? Diamond sio mtu ambaye kuona maono ya hapa, anaona maono ya mbali. Wakataa yakubali, lakini mimi namwambia damu yangu uko wakati sahihi. Na hizi mvua tu zisimloweshe loweshe kaona kwamba aloe awe mzito asonge mbele. Apokee changamoto alafu asonge mbele. Muziki ndio unaongea. One day yes. One day yes. Na anachofanya kitu kikubwa sana. One day yes. Yaani watu wasikatae. Ana deserve Diamond. Hata wamtoe wapi watoke. Hawezi kitu kama hicho.
Sawa. Kuna swali kutoka kwa swaiba wako ameniuliza, ikitokea Naseeb Abdul as a CEO wa Wasafi Media Group of Company anakwambia, kumbuka nimekuwa shabiki yako muda mrefu sana, napenda unachokifanya, na by the way kuna nafasi ya kuchukua nafasi ya marehemu Dida kwa sababu ilikuwa ni swaiba yake kwenye mashamsham. Kuhusu mkwanja malipo, ondoa shaka, range ile pale, funguo ile pale, chukua tufanye kazi, milango iko wazi kwa Diamond,
Kwanza by the way, Range mimi naweza kununua. Cha kwanza. Range sio kitu, sio priority yangu. Mimi naweza kununua Range.
sio shida zako
Sio shida zangu. Yaani kwenye hilo swala usinidanganye kwa sababu ya Range. So hatuishi kwa sababu ya Range, hatuishi kwa sababu ya gari, si gari gani. Tunaishi kwa sababu ya future ya watoto wetu. Kwamba leo na kesho kutwa kwamba wewe unaenda kufanya nini? Kesho watoto unawaacha vipi? So sijafikiria, japo fununu nazisikia.
kwamba anakuhitaji
Hizo fununu nazisikia. Ngoja nikwambie kitu moja. Yaani ngoja mimi sijisemei mimi kwa sababu labda kumbuka. Ukimtoa kumbuka. Mimi nakwambia bro, jinsia yangu tu ndio itawapa heshima wanawake. Ila unikiweke na mtangazaji wote wa kike hapa mimi kwangu anakaa pembeni. Yoyote.
isipokuwa marehemu tu.
Huyo mwenye marehemu muziki anaujua pia. Usifiche. Huyo marehemu mwenye muziki pia anaujua. Huyo marehemu aliyotangulia mbele muziki pia anafanya nini? Anaujua. Kama umeme uchukuliwe ndani juu ya nguzo. Sawa? Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja kizuri. Kwamba binafsi kama ingekuwa tu ndio sio jinsia yangu ya kiume, basi mimi ndio ninge deserve kukaa kwenye kile kiti. Sio bila hata kuniitani. Ingekuwa tu kama mimi nataka yani. Unaona vizuri, ninge deserve. Na anakuambia hivyo, shika neno langu hiyo, hifadhi interview yako kupitia Lokoma TV. Ataitwa mwanamke pale akakae, sawa? Ataitwa mtoto akakae pale nafasi ya Dida. Dida alikuwa anzishiwi story. Dida ni anazalishiwa story. Umesikia vizuri eh? Dida alikuwa ukimfumbua vifumbu, Dida kajaa, anaondoka. Waliobaki pale wanajirumaruma kama vile wana kifafa cha uzazi. Umeelewa vizuri?
Hao akina nani hao?
Ndio nakwambia, unaona vizuri? Hata wamletee mwanamke gani? Mimi nakutamkia, mimi nakuogopa kusema, hata wamletee mwanamke gani, bado hawezi kuficha nafasi ya Dida.
Sio kina Juma Lokole hawajafiti.
Dida alikuwa ni kinanda. Asachana naye mwenye udata wewe, wa nini sasa unazungumza naye? Juma sikaja juzi kwenye tasnia ya habari. Eh? Sikaja juzi.
Juma juzi tu maji mepesi.
Juzi, Juma kaja juzi, tumemkaribisha kwenye game. Watatuambia sisi nini kipindi tunapokezana Lugoda tunapokezana maiki moja, ukitaka kuongea unampa mwenzio alikuwepo.
Ndio hapo bado.
Yaani ukiongea hivi unampa mwenzio hivi.
Leo jambo.
Maiki moja. Anajua Lugoda.
Juu hiyo Lugoda.
Haijui. Ndio maana nakwambia binadamu watu hawezi kutuelewa leo. Lakini kusema kwamba swaga kwamba sijui kwamba kumbuka sijui nafasi ya Dida sijui hawajanifuata kusema kweli. Sasa mshukuru Mungu sitaki dhambi. Ila ile nafasi kukosa kwamba ndio mimi kwa mtu wa kiume. Yeye mimi nafasi ndio nilikuwa na deserve. Hakuna. Hamna mtu anaingia umziki. Sio kwa mdomo. Shida moja, kuwa main kunataka uwa control wenzio kwa akili.
Kwa many host.
Last main host inatoa kitu kikubwa sana.
Kwa uge crown kwa someona kina Dazi na Megeshi muda mrefu.
Yani iko hivyo. Na nakwambia kweli talanta hii hakuna mtu ambaye uko nayo. Yani at least nakwambia kitu kimoja. Yani kumbuka akikaa pale ndo uwai wa mashamshamu. Bosi nakupa. Sio kama unifuate, nimekupa ndo uwai wa mashamshamu. Hakuna.
Juma Lokole atakimbia sasa.
Hakuna.
Juma atakimbia.
Hakuna. Kama Juma kweli anaweza akakae kwenye mashine pale, aendeshe kipindi.
Nampa hii hapa na kampa ione namtagi.
Tutaanza kipindi bila kuwasha Felda.
Kama anaweza akakae kwenye kipindi pale. Sio yeye akae huku akakae enka, akae main afu aendeshe show. Ndio utamjua mtangazaji nani na mzungumzaji nani. Kuna mtangazaji na mzungumzaji.
So hii ni mzungumzaji.
Nimemaliza.
Asante sana. Cha mwisho kuambia watu Kumbuka Foundation number ya kukutafuta, maybe wengine wanapenda kuongea na direct nini.
So namba ni 0672239710, namba yangu wa foundation. Ehe, karibuni sana Kumbuka Foundation. Na tunakuja kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Foundation yangu itakwenda kudili na vijana ambao wanaishi katika mazingira nini magumu, tuweze kutokomeza ongezeko la watoto mitaani, hususani hao ambao unaona wamelala Mwenge, wamelala si Ubungo hivyo yani, na kupitia wakuu wa wilaya tuna hiyo tunaiandaa ambayo itakuwa inawakusanya watoto na kuwatafutia labda ufundi nini wajifunze watoke kwenye maisha ya mtaani. Yes, yeah.
Mimi Kumbuka nakushukuru sana kwa time yako.
Nakupenda sana mdogo wangu, unajua kwa kitu.
Asante sana.
Sasa una hela mdogo wangu. Nasikia una mama mshangazi unakulea. Msalimie Johari. Johari hai. Johari Lokoma.